Sijaanza kuimba mziki, nimekuta watu wanafanya mziki na kaka zangu na dada zangu ambao wameniinspire, lakini pia kuna watu ambao wanawa-inspire, yani wanajifunza kupitia Harmonize. So kwa hiyo tu inatosha kuelezea kwamba Harmonize yuko close na watu wote. So siwezi kufanya jambo langu alafu watu ambao na wa inspire, watu ambao wameniinspire wasiwepo. So kutakuwa na kaka zangu wengi, dada zangu wengi, lakini pia wadogo zangu wengi wa kike na wa kiume. So nisingependa kutaja kwa haraka, lakini everybody knows kwamba ninapokuja kwenye swala la Harmonize ni swala la watu wote, wasanii wote. Asilimia kubwa wasanii wengi. So you just be ready. Utakutana na kila msanii ambao unampenda, lakini pia tuna siku kadhaa kutoka leo mpaka hiyo tarehe 31 mwezi wa 12. So day after day tutaendelea kuannounce kwamba huyu atakuwepo, huyu atakuwepo. So endelea kufuatilia mitandao yangu ya kijamii, lakini pia mitandao ya Palm Village ya kijamii. I mean Instagram, Facebook, Twitter, TikTok. Yeah.
Asante sana. Nafikiri maswali yametosha, si ndio? Swali la mwisho.
Unamaanisha? Sio niite ni mall, sio niite ni kijiji. Ni sehemu kubwa. Eh? Jiji ndani ya jiji.
Yeah, Gigi Danya Gigi, that is Palm Village.
Yaani huu ni mji ndani ya mji.
Gigi Danya Gigi.
So Harmonize pia ni msanii ndani ya wasanii. Kwa sababu ukimtaja Harmonize, umtaji Harmonize peke yake.
Yeah.
Kuna wasanii superstars wengi, akina Ibra, akina Angela, akina Kili, akina Chidi, akina Country Boy.
Mm.
So ni jiji ndani ya jiji, msanii ndani ya wasanii. So you never know, chochote kinaweza kuwezekana kikawa announcement, kikawa announced hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 12.
Yeah.
So niwaombe tu watu wote ambao wanamsupport Harmonize since day one, wanatamani kumuona Harmonize anafika mbali zaidi, wasikose hiyo tarehe 31, kama tulivyoweka kwamba inawezekana tukawa tunafahamiana, kutakuwa na
Tuko hapa pamoja na Palm Village kwa ajili ya ku-announce kitu ambacho mtapenda kukisikia. Basi
Both mobile. You can use this.
Mchopa amenipa mic, lakini ningependa pia na yeye angetoa introduction, angetutambulisha. Please Mchopa.
Muda ambao tulikuwa tumekubaliana tukutane hapa kwa ajili ya kuzungumza
sound ya hiyo mic kwenye vyombo vingine itabidi nitaongea bila mic
Sawa.
mawili matatu, lakini ningependa kuomba radhi na
kwa sababu inaunguruma, kwa ina maana huku
Haya.
kuwakaribisha katika mkutano wetu waandishi wa habari, na kikubwa ambacho leo kimetufanya tukutane hapa ni High School the Album.
Utaongea hapa.
Sasa kwa ukubwa zaidi, CEO Harmonize atazungumza mawili matatu kwa sasa. Baada ya hapo pia tutamkaribisha CEO wa Palm Village pia aweze kuzungumza mawili matatu. Karibu sana.
Sawa. Utazungumzia hapa hapa. Iweke kwa hapa ili tuweze kuipatia.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Ndugu zangu pia Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Ningependa kutoa sauti ya juu ili basi kila mwenye mic hapa aweze kunisikia, na nimehisi kama hii mic ina pick sauti vibaya, kwa hiyo kwenye vyombo vingine, kwenye mics nyingine, kwenye cameras nyingine mtaweza kusikia vizuri. Au nimekosea wazee? Ni kweli eh? Kwa kwanza niwakaribishe sana, lakini pia niwaombe samahani kwa kuchelewa dakika kadhaa. Na unajua tena binadamu ukipanga na Mwenyezi Mungu pia naye anapanga, lakini pia swala ambalo linapangwa na watu wengi linakuwa na mitihani yake, lakini so far we good. Tumekutana hapa sasa hivi, tujipongeze kwa kuwa na Subira, tumekutana wote sasa hivi na tuko tayari ku announce kitu ambacho nataka ku announce. Kwanza kabisa ningependa bila kupoteza muda kuanza kuwashukuru mashabiki wa muziki Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania pia kwa kuendelea kuwa bega kwa bega na sisi kusupport wasanii wote wa Kitanzania na wa nje ya Tanzania pale ambapo tunafanya kazi zetu, wanazipokea kwa mapenzi ya dhati, lakini pia kuzipa nafasi kubwa kuliko watu wengine. Na binafsi niseme najivunia kuwa Mtanzania na najivunia kuwa mwanamuziki wa muziki wa Tanzania. Naamini muziki wangu unaburudisha watu, naamini muziki wangu unaelimisha watu, naamini muziki wangu pia unawafariji watu pia. I'm proud of that. Lakini pia nisingekuwa mimi bila kuwa na waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo hii kuyachukua yale machache ambayo nitasema mbele yenu na kuwafikishia watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine bila wao nisingekuwepo mimi. Press yetu leo itakuwa ni fupi sana kwa sababu lengo ni kufikisha taarifa kwenu kwamba kama inavyojulikana kwamba Harmonize yupo Tanzania. Shughuli zangu za kimuziki zilinilazimu niwe USA kwenye tour. So nadhani kila mtu amepata nafasi ya kusikia album, na kama hujaisikia basi fanya hima uende sasa hivi katika digital platform zote uweze kustream album. Nadhani muziki wangu au albamu yangu itakuburudisha, itakufariji, itakufundisha kama tunavyoita high school na kufanya uwe katika moods nyingine kabisa. So niwaombe mtu yote ambaye kwa bahati mbaya ambaye hajapata nafasi ya kusikiza album basi aende sasa hivi kwenye digital platform zote atapata High School the album. Lakini pia hata kwa wale ambao wamesikiliza nikasema itoshe, unajua kusikiliza tu muziki ambao umewekwa kwenye digital platform ni tofauti na kusikiza muziki ambao unaimbwa live. So I want to make announcement right now very louder. Niwaambie kwamba tarehe 31 ya mwezi wa 12, mkesha wa mwaka mpya, basi tutakuwa na nafasi ya kufanya au kuhudhuria kwa yote ambaye atakuwa na nafasi kuhudhuria High School album launch, High School album listening party ambayo itafanyika hapa Palm Village. So kwanza makofi kwa Palm Village's teams. Najua utajiuliza kwa nini High School listening party inafanyika Palm Village, kwa sababu na uhakika unatambua kabisa kwamba albamu yangu ya kwanza nilifanya listening party kwenye sehemu nyingine ambayo kwa namna moja ama nyingine inafanana kidogo na Palm Village, lakini Palm Village is the best. Tumechagua Palm Village kwa sababu ni sehemu ambapo panafikika kirahisi. Kufika hapa ni rahisi sana. Kama wewe unaishi Mbagala, unaishi Temeke, unaishi Ilala, ni gari moja tu ambalo linaenda Kawe, ukishuka hapo Mikocheni unashuka kwa Palm Village. Kama unaishi maeneo ya Tegeta, Mbezi na maeneo mengine, ni gari moja tu kwa Palm Village. Lakini pia Palm Village wana the best venue kwa mtazamo wangu, mtazamo wa timu, ni sehemu ambayo tunaihitaji kufanya album launch ili kwa namna moja nyingine iwe amazing zaidi, iwe nzuri zaidi kuliko launch yangu ya album iliyopita. So tumechagua Palm Village kwa vigezo hivyo. Lakini pia Palm Village sio hivyo tu, kuna makazi watu wanaishi hapa. So uweze jua, unaweza ukaja kusikiza muziki, unaweza ukaja kusikiza album, ukaburudika na show, lakini ukasema mbona kama kuna apartment kali hapa za kuishi.